Haijapewa kipaumbele kuachana mnapokuwa tayari mmekwisha.
Sababu wanaoteseka ni watoto kwa sehemu kubwa.
Hata kama mkiwa hamjazaa, hata kama mkiwa hamna watoto pamoja, lakini haishauriwi sana hii tabia ya kuachana achana hii.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta leo mmeoana wiki mbili, mwezi, mmeachana, haishauriwi sana. Sasa BAKWATA inakerwa na hilo. Watu wanajiandaa, wanafanya mambo mengi kwa ajili ya harusi yenu, na yeye ndio siku mbili tu mmeachana.
Mmeachana. Watu mmewachangisha michango ya kutosha tu yani.
Afa watu mmewachangisha, afa mjali, hivi nyinyi wenyewe mnaona kawaida tu.
Mm. Mm.
Sema mimi napambania furaha yangu.
Ndio.
Lakini mnaowaumiza ni wengi zaidi.
Sana.
Sana.
Yani tofauti na ninyi wenyewe wawili.
Watu wamejinyima,
Tofauti na nyewe wawili.
Watu wawili.
Wanaoumia ni wengi.
No.
Familia kubwa sana inakwenda kuumizwa na jambo lenu ninyi.
Kabisa.
Na vitu vingine siku hizi nimegundua ni vitu ambavyo vinazungumzika na vitu ambavyo vinamalizika.
Sana.
Lakini kwenye familia kama mmoja wapo hatokubali kushuka chini ya mwingine, yani wote nyinyi mkawa juu namna hii, wote mapembe meota, amini usiamini, hamtoboi.
Mapembe yameota.
Yani mmoja asipojifanya mjinga na mwingine asipojifanya mpumbavu, hamtoboi. Umeona? Yani wewe chukua kwamba mabonde wanafanya, mimi si mwanaume, wacha nifanye mpumbavu nimsikilize mjinga huyu. Si ndio? Kwa kile atachokifanya wewe mchukulie kwa level hiyo. Ila wote kwamba mimi mfalme na mimi mfalme. Hiyo nyingine ni inapelekea sana. Kuta kitu kidogo simu tu labda message. Lakini moja ingekuwa chini sana, bwana kweli samahani bwana nini nini mkamalizana. Mbona mwenyewe unatumiwa bwana wewe? Umeona? Sasa wewe ndio umeona sasa?
Usinipeleke peleke.
Umeona? Na sisi tunaona sana. Umeona? Tunanyanyaswa sana. Kuuliza ile jambo kunyanyaswa nako.
Kunyanyaswa.
Umeona? Kwa hivyo mnakwenda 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 mnakwenda, mwisho wa siku mnafikia sehemu ambayo sio nzuri kabisa.
Mm. Mm. Ni kuheshimiana, kusikilizana, kuhurumiana na kupendana.
Sana. Na kupendana.
Na wanahimiza kwamba kwa wanandoa, yani hata kama mmekwazana, mmegombana, hakikisheni yani mnavoenda kulala usiku, mnavoamka asubuhi, mnavoondoka, kila mmoja awe na amani.
Ndio.
Msiondoke katika sura ile ile. Tunaamini kwamba mambo yote yanaishia kule ndani.
Sio kisilani wewe umelala nacho, asubuhi unakuja nacho mpaka kazini.
Mm. Geuka huko, singuse.
Yeah. Unanipumulia.
Unanipumulia. BAKWATA inawakera hiyo.
Hawataki. Mm.
Hawapendezwi na hali hiyo.
Mm. Na wazazi pia wanaumia. Unajua kama tulivyosema, matumia gharama, ameita wageni kutoka wapi na wapi huko. Hapo mwisho wa siku huyu huku, huyu yuko huku.
Bora miezi miwili.
Tambo zilikuwa nyingi sana. Ndio maana watu wengine wanasema wanaogopa kama mambo yenyewe ndio haya.
Sasa wanaona?
Bora kuto kuingia.
Unakuta mambo kama mambo ndio yale yale. Ni kumwomba Mungu tu, tamu anacheka sana.
Habari Leo wanaandika kwamba mbwa wang'ata watu 20,000 miezi 8, Dar yaongoza. Yaani watu 20,000 wameng'atwa na mbwa katika kipindi cha miezi 8, na Dar ndio kitovu cha hilo.
Hii ni hatari. Na jana ilikuwa ni siku ya kichaa cha mbwa na
Siku ya kichaa cha
Duniani.
bila shaka kwa siku ya jana.
mbwa.
Kwa hiyo inawezekana kwamba hizi takwimu
Mm.
Takwimu ndio.
zimetolewa kwa siku ya jana. Lakini pia hata wale wenye mbwa ama ambao maana wenyewe wanasema kwamba ni ulinzi kwao, basi wajitahidi pia kwamba kuna kufungua lakini pia na kufungwa.
Ndio. Mm.
Yani leo hii hauwezi ukamwachia tu mbwa muda wote. Yani akishaamka asubuhi mwanzo mwisho, mchana, jioni yupo tu anarandaranda.
Mm. Kama binadamu na yeye, yani mko naye.
Haiwezi kuwa sawa.
Mm.
Mbwa anagongwa na lori.
Mm.
Mbwa anagongwa na lori. Unajiuliza mbwa huyu mchana wale alikuwa anaenda wapi?
Mm. Yes, kwa sababu hawana ulinzi ule ambao unatakiwa.
Anaenda wapi? Hawana ulinzi, hawafungiwi. Ndio kwamba ni usiku ndo wanafunguliwa, ulinzi unaendelea, ikifika saa ngapi anafungiwa, maisha mengine yanaendelea.
Na kwa Na ukitazama kwa maafisa mifugo mara nyingi wanahimiza kwamba kwa ulinzi mzuri ama utunzaji wa mbwa saa 5 usiku ndio unamfungulia. Kwa sababu naamini kuanzia saa 5 pale kama kuna changamoto za wizi nini inakusaidia, lakini 11 alfajiri ile pale unawafungia.
Ndio.
Inasaidia. Utasikia mtu ameng'atwa na mbwa, kichaa cha mbwa, ndio hiyo unajiuliza. Kwa sababu anakuwa hawana uangalizi, hawapigwi, hawachomwi sindano zile. Kwa hiyo mbwa anakuwa kama mbwa koko. Kuna mbwa mmoja namuona pahala kila siku mpaka mimi ananikwaza. Yaani anaonekana yani halivolivyo tu, havutii, ana changamoto za kiafya. Sasa unawaza huyu katika changamoto hizi, halafu anakutana na watoto akawang'ata, inakuwaje?
Hatari.
Tutuze mbwa. Na kama umechoka kufuga wapeleke kwenye vituo vile.
Mbwa anampa pitiku tu. Kila ikipita tu na ikibaki Isibabaki bajeti imebana, hamna kitu.
Pitiku bora hiyo. Nasikia huyo anajitafutia huyo. Sasa mbwa unafuga wewe. Chakula ajitafutie yeye mwenyewe.
Ndio maana wanakamata kuku za watu.
Wanakuwa wezi.
Njaa wanakuwa wezi.
Unafundisha mbwa wezi. Na kuna mwingine anatusikiliza hapo, unafuga mbwa jana hujampa chakula.
Na unajua wafugaji wa mbwa wangejifunza, sio kwa wenzetu niseme. Kuna wakati unamwona mbwa kabisa ni mbwa fulani ambaye yani anauelewa wa hali ya juu.
Unafuga mbwa.
Anaweza kusaidia hata kama ukiugua, huyu anapewa, anakwenda dukani anakuletea dawa, unaona, anaenda kwenye friji, yaani kuna mafunzo ambayo mbwa wanapata.
Wewe unazungumzia mbwa gani wewe?
Tunasema naona ndio nasema sio kwa bongo.
Kwa bongo hapa bado sana Stella.
Mbegu zetu hizi.
Yaani tuangalie kwa wenzetu maisha yao ya mbwa wao. Sasa watu ndio hao ambao wanatusumbua na ngata watu kila siku.
Mbegu za mbwa wa bongo hizi. Umtume sokoni wewe.
Yule mbwa mdogo tu inawezekana una uwezo wa kununua.
Hapo boma mbili. Watamtandika boma mbili hapo wewe mbwa. Kama vipi mbona buchani huyo mbwa? Anakuja kula nyama humu humu yani.
Sio unampa maelezo, unampa kikaratasi hapa kimeandikwa.
Hata kama nani mbwa anang'ata watu hao. Wewe mchezo kweli wewe.
Kwa hiyo jana ni siku ya mbwa.
Ilikuwa siku ya kichaa cha mbwa ulimwenguni.
Na taarifa zinasemaje?
Bado uelewa upo chini kuhusu namna bora ya utunzaji wa wanyama na hasa kwenye kuwapatia huduma muhimu ikiwa ni pamoja na chanjo. Maana unajua mbwa anatakiwa apate chanjo Kama ambavyo mtoto mdogo kuna zile chanjo zake kwa ajili ya kumkinga.
Ni kabisa.
Sasa hawa mbwa nao wana chanjo zao, minyoo si nini, wanakingwa na hizo mambo hizo. Sasa hivi ndio kama tunavyozungumza hivi. Mtu ameamka asubuhi anaamka na hajui mbwa wake yuko wapi mpaka sasa hivi saa ngapi? Saa 1 dakika 54.
Saa 2 kasoro.
Kuna mtu ana mbwa ameamka na hajui mbwa wake yuko wapi, na inawezekana sisi tunavyoongea hapa ndio yeye anaangalia, kwani mbwa huyo yupo? Maka hawa bwana leo wameamua.
Utasikia mtafuteni haraka sana. Kesi hiyo, kesi hiyo.
Wameamka na baba huyu yuko shimoni, mbwa asubuhi amejibu tayari kwenye jaa.
Kujitafutia ndio.
Mbwa ajitafutie vipi? Wewe unafuga mtu kipende, kitunze.
Ukiona kizuri kipende, kitunze. Sasa unataka tu unaona wenzako wanafuga mbwa mpaka mbwa anakuwa na bajeti ya mlo.
Ya sana.
Kaenda kununua nyama na yeye sio tu mifupa na yeye ana kilo yake.
Ana kilo yake.
Tuna nyama tuna wiki. Tumpe yeye tu.
Wewe mbwa kweli.
Ana maajabu gani kwa?
Mnamtukania jina lake. Unasikia yeye mbwa kweli. Wakati ndo mbwa wewe.
Hatari.
Sisi tutarejea.
Sawa, tutarejea lakini kabla tujaenda kutazama.